Idi Suleimani alimaarufu Nado, kiungo mshambuliaji wa Azam FC ameingia anga za Yanga kwa kuwa miongoni mwa nyota wanaofunga mabao ya usiku yanayoamua pointi tatu kubaki ndani ya kikosi hicho. Ipo wazi kwamba Azam FC ilifunga mzunguko wa kwanza kwa kushuhudia ubao wa uwanja Azam Complex ukisoma Azam 2 Geita 1, huku mabao kwenye mchezo huo akifungwa na Tarifu Sefu dakika 41. Kwa upande wa Geita Gold, Gibril Sillah aliweka usawa dakika 44 akiifungia Azam FC. Wakati Geita Gold wakiwa na matumaini ya kuvuna pointi moja ugenini, Nado alianzia benchi kwenye mchezo huo, alizima matumaini hayo kwa kufunga bao la ushindi dakika 83. Mwendo huu ni kama ilivyo kwa Mudathiri wa Yanga ambaye kwenye mechi mbili mfululizo zilizochezwa uwanja Azam Complex alifunga mabao ya kuamua dakika za lala salama. Ilikuwa kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, alifunga bao dakika 85, ubao ukasoma Yanga 1 Dodoma 0. Na mchezo wa pili ilikuwa Yanga mabao 2 Mashujaa 1. Mudathiri alitupia bao dakika 85, pointi tatu zikabaki Yanga.